Mchezaji wa Yanga Sport Club Clatous Chota Chama amevumilia lakini amemfika shingoni. Hii ni baada ya kuweka wazi mkataba wake na Yanga Sport Club, ambapo nia ya Chama kuweka wazi mkataba wake ni kutokana na kwamba klabu ya Yanga Sport Club imeshindwa kutimiza yaliyomo ndani ya mkataba huo. Katika mkataba wa Chama ndani ya Yanga Sport Club utagundua kuwa miongoni mwa makubaliano ambayo yalimridhisha Chama mpaka kwenda Yanga Sport Club, ukiachana na Yanga kucheza ligi klabu bingwa barani Afrika, yalikuwa ni makubaliano ya kwamba katika kila mchezo wa Yanga Sport Club ni lazima mwamba wa Lusaka Chama aanze, lakini mpaka sasa hivi karibu mechi zote anatokea benchi, hali ambayo inampa sintofahamu juu ya makubaliano yake na Yanga Sport Club, kama vile kuna namna wanaenda tofauti na makubaliano katika mkataba wake huo. Hali hii ilipelekea sintofahamu zaidi. Hii ni baada ya mwamba wa Lusaka Triple C kugoma kuvaa medali na kugoma kujumuika na wenzake katika kushangilia ushindi wa kombe la Ngao ya Jamii na kuonyesha sura ya kutokuwa na furaha kabisa. Kama unafuatilia vizuri mtandao wa kijamii wa Facebook, akaunti ya Chama tangu mwamba atue, kila tukio la Yanga Sport Club alikuwa lazima aposti baada ya mechi ya au baada ya tukio fulani kumalizika ndani ya Yanga Sport Club. Hata ubingwa wa Toyota Cup aliweza kuposti, lakini kuanzia mchezo wa dabi ya Kariakoo mpaka ubingwa wa Yanga Sport Club hajaposti jambo lolote lile. Mbali na hapo, maswali mengi ambayo bado yanaumiza watu akili za watu ni kuhusu nani aanze na nani aanze benchi. Hii inakuja baada ya wachezaji karibu wengi wa Yanga Sport Club kuonyesha kwamba wanastahili kuwa katika kikosi cha kwanza cha Gamondi. Watu kama vile Duke Abuya, mechi na Azam yupo benchi, lakini dabi na game za nyuma alianza na alicheza vizuri sana. Lakini mbali na hapo utagundua ya kwamba sababu ya Chama ni Aziz Ki, maana Aziz Ki akitolewa na Yanga anaingia mchezaji Clatous Chota Chama. Sasa swali linakuja kwamba Aziz Ki atakuwa anakaa benchi ili Clatous Chota Chama aanze ndani au itakuwaje? Mimi na wewe hatujui, ila unaweza ukacomment chini kuhusu nani aanze na nani asianze ndani ya Yanga Sport Club.